Kelele za uchambuzi zimeendelea kuwa ni nyingi, lakini hatma iliyopo na ilipofikia ni kwamba klabu ya Simba na klabu ya Yanga wamelamba patupu kwa kiungo Feisal Salum Abdallah Feitoto Zanzibar Finest. Ni kwamba kocha Florent Ibenge bado uhitaji na mchezaji mwenye nafasi na mwenye uwezo na ubora wa Feisal Salum Abdallah kwenye kikosi chake ndani ya ligi ya NBC kwa mwaka 2025 2026 ni kwamba Feisal Salum Abdallah ataendelea kusalia kwenye klabu ya Azam FC. Kiuhalisia ni kwamba mashabiki wa klabu ya Simba walidanganywa na wameendelea kumezeshwa sumu, lakini ukweli ni kwamba, na ndio maana huwezi ukasikia kelele wala maneno yoyote kutoka kwa semaji la klabu ya Simba Ahmed Ally. Yaani kama utakuwa na akili ya kuweza kujiongeza, basi ni kwamba ndo maana pumzi ya moto imeshaanza kupungua kuanzia kwa Ally Kamwe kumzungumzia Feisal pamoja na Ahmed Ally. Hujiulizi kwa nini Ahmed Ally sasa hivi hazungumzii usajili wa Feitoto Zanzibar Finest, na hata Ally Kamwe hawezi kuzungumzia usajili wa Feitoto Zanzibar Finest kwa sababu kungekuwa na 100% za Feisal kuweza kuwepo kwenye klabu ya Simba, basi ni kufahamisha tu kwamba semaji la klabu ya Simba asingeweza kukaa kimya na angehakikisha kabisa kwamba anawatetemesha klabu ya Yanga. Lakini kweli ni kwamba, na taarifa kamili ni kwamba Feitoto ataendelea kubakia kwenye klabu yake ya Azam FC na huku akiweza kuboreshewa mkataba kwa sababu tayari mwaka mmoja umebakia, lakini pia maboresho ya mkataba yako pale pale, ili mradi aweze kufurahia mkataba mpya wa maboresho ndani ya kikosi cha Azam FC. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Simba aisee, pia naweza nikawapa pole na kuambia kwamba pia na nyinyi mmelamba patupu. Feisal ni mwana Azam na ataendelea kubakia kwenye kikosi cha Azam FC. Kwa hiyo cha msingi zaidi tukutane kwenye upande wa comment. Kwa hiyo kwa taarifa nyingine tusidanganywe wala kupumbazwa. Feisal ni Azam FC.